Ya kama serikali hii ya CCM inayoongozwa na Rais Samia na spika wa bunge Tulia Akson Mwansasu, mbunge wa Mbeya mjini, ingekuwa haiko nyuma ya jeuri hii ya RCO wa Mbeya, ni lazima ingemchukulia hatua. Sasa unaweza ukasema kwani ni rais au spika wa bunge ndio anayechukulia hatua RCO? Uwejua kama serikali hii ya CCM, serikali ya CCM iliyoko sasa inayoongozwa na Rais Samia na spika wa bunge Tulia Akson Mwansasu ingekuwa iko kinyume na jeuri alionayo RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo, ni lazima ingemuadibisha, ingempa adhabu au adabu na kumfundisha nidhamu ya upolisi ikoje. Leo ni siku ya nne sasa kwa mmoja kati ya watoto wa Mbarikiwa anaitwa Sifa Bujune, ambaye aliimba wimbo kwamba tunalalamika umeme unakata, tunalalamika bandari yetu iko hatarini, tunalalamika vitu mbalimbali, lakini serikali mnakaa kimya. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu, hamuoni kama tuna hadhi ya ubinadamu. Kwa hiyo amekamatwa kwa wimbo huo toka Jumatano, na makosa ya uchochezi huwa tunayaona kwa kina Nay wa Mitego ambayo huwa yanakuwa na mdhamana, ila kwa RCO wa Mbeya, kwa kuwa yeye hata hiyo PGO naamini haifuati hiyo PGO ambayo ndio inatoa mwongozo wa polisi wana nguvu na mamlaka gani na wanatakiwa wafanye nini, Police General Order, yeye haifuati, anaikanyaga na anafanya lolote. Kwa hiyo kosa wanaosema la uchochezi yeye amelikatalia dhamana kwa kigezo cha tuko bado kwenye mahojiano naye. Mahojiano gani? Siku nne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, leo Jumamosi, tuko bado kwenye mahojiano. Hivi unauliza maswali gani hizi siku zote? Mahojiano hayo unauliza hadi usiku. Kwani huyu mtu usingemwambia aende arudi kesho yake? Hapo polisi ukwenda kumkamata wewe, alikuja mwenyewe, alikuja na gari private ya babake. Kama alikuja na gari private ya babake, kwa nini uamini kuwa huyu mtu anaweza akaja tena? Kwa nini uendelee kumshikilia? Jambo la pili ambalo la ajabu kidogo, wameimba nyimbo akina Nay Amkeni, Free Nation kama studio mpaka leo bado wako huru, wanaendelea na kazi zao. Ila cha ajabu ni kwamba kwenye wimbo aliyoimba Sifa Bujune, yani kwa sababu huyo RCO wa Mbeya yeye ana uwezo wa kufanya chochote chochote anachotaka, basi amekuja kuchukuliwa producer huo wimbo, naye yuko sasa hivi ndani siku ya tatu. Vimekuja kunyang'anywa vyombo vya studio vyote, eti vinatumika kwenye upelelezi. Vyombo vya studio, yani vyombo vya studio vinahusikaje? Vyombo vya studio vinahusikaje? Producer anahusikaje? Au Free Nation au Tongwe Records studio ya Roma, mbona akina Roma wamekosoa serikali toka lini? Mbona hatujawahi ona wanakamatwa, studio zao zinafungiwa? Chombo kilicho na dhamana ya kukagua maudhui ya nyimbo ni BASATA. BASATA kuna nyimbo nyingi tu za uchi uchi humu mitandaoni, kuna nyimbo nyingi tu ambazo watu wanaruka na vichupi, BASATA inaziacha. Ila BASATA yenyewe pia ni chombo cha kichawa, Lakini hata kama kikiwa cha kichawa, kwa nini basi huyo RCO wa Mbeya asingekiachia hicho BASATA? Anaweza akasema haya, wimbo wa Sifa Bujune umeleta uchochezi. Umeleta uchochezi, umeangaliwa na watu wangapi? Sasa hivi baada ya yeye kumkamata na kuanza kurusha taarifa sio Jamii Forum wapi, ndo watu sasa wanaanza kuangalia huo wimbo. Hakuna ambaye yani channel ya mtu kama Sifa Bujune ilikuwa na subscribers 2000 tu. Hata kama aliirusha mama mchungaji kwenye channel Kikosi Kazi, nayo haikuangaliwa na watu wengi kama 5000 tu. Katika watu milioni 60, 5000, uchochezi gani huo? Uchochezi gani watu 5000 kati ya watu milioni 60? Angalau clip tungesema wimbo una viewers 100,000, 20,000, laki. Uchochezi gani? Lakini huyo RCO Mbeya lengo lake lilikuwa aje achukue hadi speaker za kanisani, achukue booster, mixer, equalizer, crossover za kanisani. Sasa mchungaji ndo akamzuia kwamba wewe RCO, hicho kitu hakipo, kachukue oda ya mahakama kuja kuchukua hizi speaker hapa. Mimi nachojiuliza, jeuri ya huyu bwana inatokea wapi? Jeuri ya huyu bwana inatokea wapi? Lakini moja kati ya mtu wa msingi sana kumkumbuka ni spika wa bunge Tulia Akson Mwansasu. Wewe ni mtu wa kukumbukwa sana katika jeuri yote atakayokuwa anaifanya RCO wa Mbeya. Wewe utatakiwa ukumbukwe sana, na katika mateso yote ambayo kanisa la Kikosi Kazi tunapitia, Tulia Akson Mwansasu, spika wa bunge la Mbeya, na kutaja kwa jina lako, hata mbingu zilijue jina lako. Na sana wakati wa Mungu kujibu kisasi, akujibu sawa na ambayo unayanyamazia kimya. Kwa nini nasema wewe unatakiwa uhusike sana? Moja, wewe ndiye mbunge wa Mbeya mjini. Mbili, unayajua yote yanayoendelea, unayafahamu, unayafahamu hadi nukta. Wewe kabla mtoto hajauawa uliletewa ishu ya kanisa na mchungaji anaposumbuliwa kusajiliwa kanisa, uliletewa ukajibu nitashughulikia, ila mpaka leo hajashughulikia. Mchakato ulivyoenda mpaka mtoto anauawa, uzembe wako pia umehusika, kwa sababu ulivyosema utashughulikia, siku zikawa zinaenda, na hata waliofanikiwa, yani wao wanajiona wamefanikiwa sasa kumshikilia Mbarikiwa kwenye hicho wanachokiita kesi, ni kwa sababu wewe haukuwa una ile nguvu kumtetea Mbarikiwa au wana kikosi kazi kama wapiga kura wako. Na umekuwa unaongea kwamba we ni mwakilishi wa wananchi, lakini kama mimi binafsi sijajua unawakilisha wananchi wa wapi, kwa sababu kikosi kazi cha Injili mchungaji Mbarikiwa tumelia vilio vya kila aina, lakini Tulia Akson Mwansasu, spika wa bunge la Tanzania, uko umejizima data, hauoni lolote linaloendelea. Tumelalamika Said Hussein Masoro amehusika kuua mtoto. Tumelalamika Said Hussein Masoro anasema amemshikilia Mbarikiwa. Wewe ndio mbunge mwakilishi wa Mbeya, wewe ungeweza kuhatarisha hata ubunge au spika wako kama walivyofanya kina Ndugai kusema nchi itauzwa, ila wewe fedha, tamaa ya cheo, tamaa ya mali vimekufanya uwe moja kati ya watu katili ambaye vilio vyote tunavyolia unakaa kimya. Lakini jambo la tatu, jambo la kwanza nimekuambia wewe ni mbunge wa Mbeya. Jambo la pili, unafahamu yote yanayoendelea kwenye maisha ya mchungaji Mbarikiwa na mke wake na kanisa zima kwa ujumla, na yamewahi kukufikia kwa namna kadha wa kadha, na majibu yako yalikuwa nitashughulikia, nitashughulikia, mambo yanazidi kuharibika. Jambo la tatu, wewe ni mtetezi wa raia. Kitendo cha RCO Mbeya kufanya kinyume na Police General Order, wewe ungeweza kumuadhibisha. Wewe sio mhusika moja kwa moja, lakini ungeweza kwa consult Wanaweza ukamwadhibisha, ungeweza kuongea lolote, lakini mnaendelea tu kupiga mwingi, mnaendelea na vikao, watu wanazidi kuumizwa, mnaendelea na vikao. Na naongea hivi kwa sababu najua iwe tutakuwa hai au hatutakuwa hai, Mungu ni kwa asilimia nyingi sana anaweza akaja kujibu vilio na mateso tunayopitia, na ifahamike wazi ya kwamba kama Mungu atakuja kujibu, nyie tunamkumbusha Mungu sana. Yaani tusiende mbali kwa Rais Samia, Spika wa Bunge Tulia Akson Mwansasu, wewe unahusika sana kwa asilimia nyingi. Yaani mimi hata uje unikamate kwa asilimia nyingi zipi? Ndio hizo nimekuelezea. Unafahamu kinachoendelea, ishu ya usajili alikwambia, na mpaka leo ulisema tu utaishughulikia, hujashughulikia chochote. Mtoto ameuawa, tumelalamika, yani tumelalamika. Said Hussein Masoro amekiri kwa kinywa chake, lakini wewe hauko upande wowote kusema labda hiyo audio wewe ushinikize mamlaka itoe. Ni spika ambaye umeamua, ni mbunge ambaye umeamua, wananchi wako wewe wanalia, wewe unaenda na propaganda za kugawa bodaboda na kusema kwamba kuna watu wana vimdomodomo sana, hawajawahi hata kuagiza vitu bandarini. Tunamwomba Mungu ambaye anajibu maombi, lakini pia tunamwambia Mungu aangushe utawala huu wa CCM ambao wenyewe maumivu na vilio vya watu sio moja kati ya vitu wanavyoviangalia. Kijumla, kama serikali ya CCM msingekuwa nyuma ya RCO wa Mbeya, lazima mngetafuta namna kuingilia kati vilio hivi. Kama hasa spika wa bunge la Mbeya Tulia Akson Mwansasu, wewe usingekuwa nyuma ya haya anayoyafanya RCO wa Mbeya, kuivunja hata kuikanyaga PGO, wewe lazima ungeongea au ungefanya jambo. Lakini kwa kuwa nadhani ndiye ambaye mnamtuma au mnadhani kwa yale anayofanya anawalinda, lakini kumbe kwa yale anayofanya anawapaka mavi, anawafanya CCM muonekane kama mashetani wa kijani. Na hapa mlipo mmeshakuwa mashetani, sio kama, ni mashetani wa kijani ambao hata vazi lenu kwenye maeneo mengi hakuna anayefurahia kuliona, sababu ni mashetani tu wamevaa nguo. Sikia nikwambie, ushetani ni vitu anavyofanya mtu. Ushetani sio mapembe yale kama wazungu walivyowadanganya. Shetani ni ubaya. Shetani ni kumuumiza mtu mwingine. Shetani ni kumuonea mtu mwingine. Shetani au ubaya ni lile usilopenda kufanyiwa na mtu mwingine. Ndo ushetani. Ndo ushetani uko hapo. Kwa hiyo mimi niwaambie ya kwamba Mungu atakuja kujibu vilio vyetu. Ninyi nyamazeni kimya hivyo hivyo. Serikali simi nyamazeni kimya. Spika wa bunge na mbunge wa Mbeya Tulia Akson Mwansasu, endelea kukaa kimya. Mwache RCO afanye analotaka, lakini Mungu atakuja kujibu vilio vyetu. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, huko Bwana yu karibu kuja. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Naye ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pale kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.